What is the problem that you have with Sifuna? What did Sifuna do wrong that does not depict the ideologies of the party?
Wakati sisi wanachama ama sisi wana Obinna TV tumeelewa kwamba ajenda yetu ni hii.
Aya, Davido, can we inform the guys downstairs we are live? We are trying to work over here.
Hii ndio formula tunataka kufanya katika ndani ya Obinna TV show. Na tumekubaliana kwa boardroom, tumeandikana hadi ukasema kwamba mjukuu ni wewe ndio utajitokeza pale usomee wana Obinna TV ya kwamba hii ndio procedure tunataka kuproceed, tunataka kupata na kampuni fulani. Then baada ya mjukuu kusoma ile ripoti na kuweka sahihi nikisema kwamba tumekubaliana hii kampuni sasa tunapata nani na kampuni yetu ambayo ni Obinna Show. Sasa baadaye nakuja kusema unajua hizo vitu ambayo inafanyika na hii kampuni yetu na hii, mimi siko hapo, mimi niko kivyangu. Unauliza sasa, na ni nani aliyesoma? Kuna mtu alikushikia bunduki usome? La hasha. Na shida iko wapi? Si useme hii kwa boardroom ndio itengenezwe. Kwa nini unangoja mnazungumza, mnakubaliana, mnakuja? So Sifuna anakula pesa.
That is proven or is an assumption and an allegation?
Anakula pesa, anakula pesa.
Shouting Mjukuu does not mean what you're saying is valid.
Sasa wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Sifuna amepata pesa wapi ambao wanafanya naye Linda Mwananchi? Then nataka kuambia mahali wanachukua pesa. Nitakuambia mahali wanachukua pesa.
How many people are doing Linda Mwananchi?
Nataka kuambia wenye wanashika.
That's why I'm asking you, how many people are doing Linda Mwananchi?
Wale ambao wako mstari wa mbele ambao kuna watu ni watu wawili. Na najua kwamba hawezi tumia rasilimali yao. Kwa hiyo Linda Mwananchi uking'oa Sifuna, ung'oe Babu, hakuna Linda Mwananchi.
Okay. And you assume that they have to use their money for them to...
Wawezi tumia pesa yao.
Or so the fact that they're not using their money is when you guys are assuming that they're being funded by Uhuru Kenyatta, si ndio?
Si tunafikiria hao ndio resource ambao wale wanatoa pesa.
Okay. I'll come back to you later. Songa Songa. Good evening.
Good evening ndugu yangu.
We uko team Sifuna, team Babu?
Kabisa.
Mbona ulitoka hii team ingine na una feel mkoaje kama hiyo ODM yenye imebranch away?
Tuko sawa.
Wana mnaitwa rejects.
Tuko sawa. Unajua hata Biblia imeandikwa tu vizuri. Ile mawe wali reject na hiyo mawe ndio ilijenga nini? Kona. No. Na I'm telling the truth. Roho ya Raila Amolo Odinga iko kwa Sifuna na Babu Owino. Unaona, ukipata mtu kama president yangu mjukuu anafuata mtu wako na 80 years. Unaona? Sasa kati ya mjukuu na Oburu Odinga nani akona future? Sasa hiyo kati ya mjukuu na Oburu Odinga nani akona future?
Obinna.
Na wacha tu.
Obinna.
Just give me time.
Mjukuu,
Obinna.
Just give me time.
ukiongea Songa Songa alinyamaza.
Obinna.
Just give me time, Mr.
Mr.
Mjukuu.
President, can you behave
Unajua huyu ni
No, sijakataa,
presidential?
huyu ni president wangu, I must respect him, but Mr.
but sijakataa, but sasa ye
President,
Mr.
hata
yeah.
President, have decorum. Wacha amalize. You will have time to recount.
Sasa Mr. Obinna, ndugu yangu, wana complain sana ati sisi kama timu Linda Wananchi tunapewa pesa na wale wengine wanasemanga Uhuru Kenyatta, mara Rigathi Gachagua. Na unaona wakienda kwa rally wanawekanga picha ya Raila Amolo Odinga na picha ya Ruto. It means hata hao pia wako na sponsor who is William Ruto. Unaona? For example, we umeoa bibi. Bibi akuna mpango wa kando, we uko na mpango wa kando. Bwana kuna What is the problem?
What is the problem?
Kila mtu aingie kwa nyumba saa 4, ingia na chakula yako watu wakule. Call it a day.
Sasa bwana ndiye ako na uwezo kwa sababu wewe umeoleka hapa.
Unaona? Hata kama unaweza kuwa bwana uko na uwezo na upato yako ni kadogo. Sasa you must collaborate na mama. Ukikosa collaborate, ndugu yangu, kifuli itakuwa kwa nyumba. Kwa mlango na hautaingia. Sasa watu wanasema wanalinda ground. Sijui wanalinda kaburini, sijui wanalinda nini, because wanataka power. Utapewa power without numbers, ndugu yangu. Unaona?
You don't feel like they have power?
Kwani power gani?
They say they are looking for a deputy president position come 2027, and from that faction, do you think they have someone worthy?
Mr. Mjukuu ako hapa. Anaweza sema Wa ui si Wanga.
Si Wanga, Wanga. Wamesema Wanga atakuwa Deputy president.
Let me tell you one thing. Obinna. Si kwa ubaya.
Yes.
Bwana Wanga hawezi kuwa deputy president hapa Kenya na ende na Ruto na faulu. Hiyo Ruto ataanguka asubuhi kuliko vile angeanguka na Kindiki.
Wanga amependwa kwa ground.
Angependwa na nani? Wewe unadhani kupiga prrrr ati unapendwa? Unadhani ukipiga prrrr Wanga anapendwa?
Yeah.
Anajipenda kwa Ruto. Unaona? Lakini ana numbers. Obi nani Obinna, kama unataka kujua wana numbers. Hii Friday. Watakuwa hapa Friday, Nairobi Friday. Wanasema wako na NDC yao. Si tuko na mkutano. Sasa ni dabi kati ya Linda Wananchi, Sifuna na Babu Owino. Na Babu Owino, Orengo mwenyewe ni coach. Msee with experience. Sasa coach yao pandie ni nani?
Oburu.
Oburu. Atalala kwa technical bench pale, atalala pale. Because yeye anatafuta power. Unaona? Sasa tutajua watu wataenda pande gani. Sisi tunalinda wananchi, wale watu Raila Amolo Odinga alituachia.
Kuna watu wamechaguliwa hii Kenya kwa jina ya Odinga. Mmoja wao ni Wanga, nakubali na yeye.
Okay.
Wa pili ni Mheshimiwa Babu Owino. Wa tatu ni Mheshimiwa Edwin Sifuna. Wa nne ni Mheshimiwa Junet Mohamed.
Watano ni Oburu.
Watano ni Oburu, siwezi kataa.
Yes.
Pamoja na wengineo.
Wengi.
Come 2027, unaona hii line up nimekutajia? 99.9% wanaenda nyumbani.
Umeweka Babu kwa hiyo mix?
Nimekuambia 99.9%. Mimi ndio nakwambia.
You are very funny.
Ndugu yangu.
No, the rest is fine.
99.
But when you umeweka Babu kwa hiyo
99.9%.
Are you delusional?
Mimi nakwambia ukweli.
Just give him time. Just
Sina chuki.
Quick question, quick question.
Uliza.
Hii karatasi ni color gani hapa ndani?
Ni white.
Oh, kumbe mnaonanga reality. I just wanted to check.
Yeah.
Because they see but they behave that they don't see.
Obinna, usikuwe na makasiriko, najua wewe ni diehard.
Sina makasiriko.
So, kenye nataka nikuambie ndugu yangu, nimekuhesabia. 207 wenye niliwatajia walikuwepo ODM ikitengenezwa?
Nope.
Walikuwepo? Ruto alikuwa?
Yes.
Ali Hassan Joho alikuwa?
207.
Si alikuwa mbunge?
Joho was there.
Alikuwa mbunge. Si alikuwa mbunge Kisauni.
Joho, no, nani? Nani ndiye alikuwa Nani huyu?
Alikuwa mbunge Kisauni. Acha na Balala alikuwa anawakilisha Mvita. Inaitwa Mvita ama inaitwa Mvita.
Oh.
Kisauni mbunge alikuwa nani?
Kisauni hata huyo mbunge alikufa.
Alikuwa nani?
Hakuwa Joho.
Joho alikuwa wapi?
Hakuwa Joho. Hebu naweza Google. Hakuwa Joho.
2000 and
27.
Joho alikuwa mbunge mara ngapi?
Joho was not in ODM.
2013 Joho amekuwa governor. Inamaanisha alichaguliwa 207 kama mbunge, my friend.
007.
Hebu just confirm.
MP.
Kwani Joho ametoka kwa Kinyasa, kwa msituni akakuwa governor 2013 wa Mombasa, my friend?
Anaitwa, ama huyu ni wa saizi jamani?
207 mbunge alikuwa nani? Mvita, 207 mbunge.
207,
Hapa inaleta jina Rashid Bedzimba Juma.
Hiyo ni wa saa hii.
Kama kidogo tutapata tu sasa hivi. Msiwe na haraka.
My friend.
Msiwe na haraka.
So kuna vitu Tukizungumza.
Hebu confirm tu. Confirm tu,
Yeah, confirm. Joho amechaguliwa governor 2013, 2017.
Acha niulize.
Si ni Joho?
Gemini.
Yeah.
Who was the MP wa Kisauni?
Ama uulize tu Joho alikuwa mbunge mwaka gani? Simple, wacha kujiuliza mambo mengi.
Nicole Joho.
Joho Ali Hassan. Kitu rahisi. Itakuletea tu hapo.
Kwani ni huyu Juma Benzima? Kwani nini na
207, uliza Joho amekuwa mbunge wapi? So uliza Joho alikuwa
Sikia, Google inasema the MP for Kisauni in 2007 was Rashid Juma Bedzimba, representing the Orange Democratic Movement.
Exactly.
He won the seat. However, it's worth noting that Bedzimba lost the seat in the subsequent elections and regained it in 2026.
Uliza Joho alikuwa mbunge wapi? Maybe mimi nimesahau constituency.
Haya.
Si ni Joho? Kisauni, si ndio? 207, man.
Google imechanganyikiwa.
Si nakwambia wamechanganyikiwa kama nyinyi tu.
Sasa
Wewe ulikuwa unatumia Google gani?
MP
Joho alikuwa Kisauni 207, Ali Hassan Joho, my friend. Eh? Bwana.
Ali Hassan Joho political history began in 2004 when he contested for Kisauni by-election on a Liberal Democratic Party LDP ticket, although he lost to Anania Wabonza. He bounced back in 2007, winning the Kisauni parliamentary seat on the Orange Democratic.
Yes. Achia hapo.
And then, yes, Hassan continued 2013. Kwani? So 2008 to 2013 alikuwa Kisauni. Then Assistant Minister Transport 2012 2013.
Alikuwa hapo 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 tu.
Then Governor
Governor 2013 17.
2013, 2017.
Google imechanganyikiwa pia kidogo, but it's fine.
Kama nyinyi tu. Haina tofauti.
Okay.
Just proceed basi.
What's your point? Are we talking about 207?
Point yangu so, ninakuja hapa.
Okay.
So hiyo list nimekupea yote, hakuna mtu alikuwa mbunge, hakuna mtu hakukuwa kwa hiyo chama. So watu wamekuja wakati huo, sasa ndio ulikuwa ni nguvu yako ndio nakufanya kufanya nini umechaguliwa, si ati ya kwamba Raila amekushika, hapana. Unanipata vizuri? So wao ukiniambia, watakwambia hao watashinda. Sifuna ameanguka kwao Kanduyi, Bungoma County. Raila akamleta hapa. Hakuchaguliwa kwa sababu kuna kura. Alihang kwa koti ya Odinga. Hajawahi toka sasa natumia nimeweka milioni yangu 30 natumia kampeni kupata kiti. Hajawahi. Raila akikuja Embakasi East anadandia, si yeye ni senator. Wanapiga kampeni wanatoka. Raila akienda Embakasi Central anadandia kampeni ya Raila Odinga, anapiga kampeni anatoka. Sasa 2027 awekeze pesa zake hapa kwa meza. Hapi sasa na mimi ndio Sifuna nataka kiti.
Nijibu nani Mr. Obinna. Unajua nampea tu respect because yeye ni rais. Sitaki kumpeleka but
Aongea, aongea, aongee.
Usimpe respect hiyo, mtapeleka huko Jacaranda.
let me proceed. Let me proceed. Unaona ule Sifuna aliona Kanduyi. Ule Sifuna huyu si Sifuna ya leo hii.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.